Mheshimiwa Dr. Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi na Mwenyekiti wa Kamati Tendaji ya Baraza la Taifa la Biashara, Mheshimiwa Mhandisi Zena Ahmed Said, Katibu Mkuu Kiongozi wa Zanzibar, ambaye pia ni Katibu Mkuu wa Baraza la Mapinduzi, mawaziri mliopo hapa, makatibu wakuu nyote mliopo, wajumbe wa Baraza la Taifa la Biashara, Dr. Godwill Wanga, Katibu Mtendaji wa Baraza la Taifa la Biashara, Bwana Rafael Maganga, Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Sekta Binafsi, wakuu wa taasisi za serikali na sekta binafsi mliopo, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuweka na kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa na afya njema katika kikao hichi kwa maendeleo ya taifa letu. Aidha, nitoe shukrani kwako Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Baraza la Biashara Tanzania kwa kuendelea kuthamini mchango wa sekta binafsi na kuliitisha hichi kikao cha 15 cha Baraza la Wakilishi cha Baraza la Biashara chenye kauli mbiu mapinduzi ya uchumi wa kidigitali, ikiwa ndio jukwaa pekee rasmi ambapo unapata nafasi ya kukaa na sekta binafsi nchini chini ya TPSF kujadili mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo ya sekta binafsi nchini. Kupitia kauli mbiu ya mkutano huu, sote tunatambua dunia ipo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, na sisi kama taifa tukitaka kuwa shindani ni lazima tuongeze kwenye mageuzi hayo, na mageuzi hayo inabidi lazima tushirikishe sekta za umma na sekta binafsi. Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa TNBC, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya taasisi ya sekta binafsi na wafanyabiashara wote nchini, tunaomba kwa upekee upokee salamu zetu za shukrani kwa kukubali kubariki kilele cha sherehe ya wiki ya sekta binafsi ya mwaka 2024 kama mgeni rasmi na kumtuma Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, kuja kukuwakilisha. Wiki ya sekta binafsi ya 2024 ililenga kukutanisha zaidi ya wadau 1000 wa sekta binafsi kusherehekea miaka 25 ya TPSF na mafanikio ya sekta binafsi kwa ujumla na kuzingatia matamanio yetu katika miaka 25 ijayo. Sekta binafsi tumefarijika sana na tunapenda kutoa ahadi kwako ya kuendelea kuchapa kazi, kufanya biashara kwa bidii, weledi na kuchangamkia fursa mbalimbali ndani na nje ya nchi na kuendelea kulipa kodi kwa serikali kwa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa TNBC, chini ya uongozi wako sote ni mashuhuda wa hatua kubwa unazochukua katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa na mazingira wezeshi ya uwekezaji na biashara. Umeendelea kuiamini, kuithamini na kuikuza na kuitetea sekta binafsi nchini na kuifungulia milango popote pale unapokwenda. Tunaweza kuona jitihada za serikali katika kuhakikisha mazingira ya biashara yanakuwa rafiki, na niruhusu niyataje machache tu. Utekelezaji na ukamilishaji wa miradi ya kimkakati kama vile barabara na reli ilikuwa ni ndoto ya waanzilishi wa taifa letu tangu lilipoasisiwa, na walipendelea sana kuwe na umeme wa uhakika wa kutosha na wa bei nafuu, kuona treni ikitoka Dar es Salaam kwenda Dodoma na mikoa mingine kama Mwanza na mengine yote yaliyopo Tanzania. Ndani ya awamu hii tumeshuhudia ndoto hizo zikitimia kwa kuwasha mitambo ya kufulia umeme kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere Na pia treni ya mwendo kasi ikitumia umeme huo na kuanza kufanya kazi kwa mafanikio. Na mwisho, ila sio kwa umuhimu, kuendelea kuitangaza nchi yetu kupitia diplomasia ya kiuchumi. Matamanio yako ya kutaka kuona biashara ya Kitanzania zinapanda kimataifa zinazaa matunda hivi sasa, na ndio maana hivi karibuni tuliona kampuni yetu ya Kitanzania Amsan Group ambayo leo wapo hapa ikivuka mipaka na kununua kampuni ya Bamburi kwa zaidi ya bilioni 480. Hii ni fahari kubwa kwa Watanzania. Naamini sasa tunaweza. Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, licha ya kuwa na mafanikio makubwa kwa mwaka huu na uliopita, pia kumejitokeza changamoto ambazo wafanyabiashara wamezipitia. Changamoto hizi zimegawanyika makundi manne: za kiutendaji, za kisera, za kisheria na zinazofanywa na sisi wafanyabiashara. Mheshimiwa Rais, naomba niseme baadhi ya changamoto ambazo zimewakumba wafanyabiashara mwaka uliopita. Wafanyabiashara wengi wamelalamika kuhusu kufungiwa akaunti zao za benki, kuchukuliwa fedha zao bila utaratibu sahihi na kufungiwa kwa mashine za EFD. Vitendo hivi havina tija, kwani vinatia doa mahusiano kati ya wafanyabiashara na TRA. Hali hii inatokana na mapungufu katika usimamizi wa utekelezaji wa sheria ya usimamizi wa kodi sura 438 Tax Administration Act Cap 438 na hasa matumizi ya kifungu cha 67 cha sheria inachotoa utaratibu wa kisheria wa matumizi ya hati ya wakala ya walipa kodi, yani agency notes. Baada ya TPSF kukaa na wafanyabiashara hawa, tulibaini yafuatayo. Moja, kuwa ni kweli kuna wafanyabiashara waliokuwa na madeni ya kodi na waliingia makubaliano ya kulipa na wakakiuka makubaliano hayo. Hivyo kwa mujibu wa sheria zetu matumizi ya agency note yalikuwa sahihi. Pili, tulibaini kuna wafanyabiashara ambao walikuwa na madeni makubwa ya nyuma lakini hawakuwa na makubaliano na TRA ya namna ya kulipa, na hivyo matumizi ya agency notice kufanyika namna hiyo ya kukusanya kodi hizo. Tatu, tulibaini kuna wafanyabiashara walikuwa hawana deni lolote la kodi na hivyo matumizi ya agency notes yalikuwa sio sahihi kwao, na makosa yalionekana ni kwamba kwa upande wa TRA hasa katika utunzaji wa kumbukumbu. Mapungufu katika utathminishaji wa mizigo bandarini na kamata kamata zilizokuwa zinaendelea Kariakoo zilikuwa zinashinikiza utoaji wa rasiti za EFD. Hii kero ilitokana na usimamizi wa consolidation na deconsolidation. Tunashukuru utaratibu mpya tayari umeshapitishwa na tunatarajia usimamizi mzuri wa mfumo huu ili hili suala kukaa sawa. Ongezeko la biashara za magendo, hasa biashara za bandia, counterfeit products, zinaathiri ushindani wa biashara nchini. Tunashukuru sana kuwa tumeshakutana na kamishna wa TRA na kujadili swala hili na sekta binafsi. Tutaunda private sector think tank itakayoshirikiana kwa karibu na TRA kushauriana namna ya kuongeza wigo wa kodi. Mheshimiwa Rais, sekta binafsi ilifurahishwa kuanzishwa kwa ofisi ya msuluhishi wa malalamiko ya taasisi za kikodi mwaka 2019. Tulifurahishwa zaidi na kuundwa kwake na kuanza kufanya kazi mwaka 2022. Tunaamini kwa dhati kwamba taasisi hii ikifanya kazi vizuri itafaa sana kupunguza malalamiko mengi ya kikodi, ila kimfumo Ilipo sasa chini ya TRA tunaona itashindwa kufanya majukumu yake ipasavyo, kwani atayekuwa analisimamia yaani TRA ndio bosi wake. Ofisi hii inawezeshwa na kuwa huru ili kutimiza majukumu yake kama ilivyo nchi za Afrika ya Kusini, Pakistan, Uingereza na kadhalika. Majadiliano kati ya sekta binafsi na sekta ya serikali ni muhimu sana na ni lazima majukwaa haya yatumike kwa ufanisi ili kuleta tija. Mawaziri husika wa kisekta kuhakikisha wanakaa kwa wadau kisekta na kuratibiwa na TPSF ili kuhakikisha mapendekezo mbalimbali yanafanyiwa kazi. TNBC kufanya kazi kwa ukaribu na sekta binafsi na iende kufuata miongozo iliyopo kati ya sekta binafsi na umma ili iweze kuratibu vizuri mabaraza ya mikoa na wilaya ambayo kwa kweli hayako vizuri hivi sasa. Kwa ilivyo sasa, sekta binafsi inaratibiwa na wizara tatu, Wizara ya Maendeleo na sekta, wizara tatu, Maendeleo na Sekta Binafsi katika ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mazingira ya Biashara, ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, na pia kuna utaratibu wa kupitia viwanda na biashara. Ingependeza kujua hasa portfolio ya sekta binafsi inaratibiwa na wizara ipi. Ni lazima kutafuta suluhu ya sekta binafsi isiyo rasmi ili tuwavutie kwenye sekta rasmi. Lazima tuhakikishe kuingia kwenye sekta rasmi kunawavutia wengi kuliko kwenye sekta isiyo rasmi. Mheshimiwa, kingine ni kwamba ni kuongeza wigo wa walipa kodi. Wigo wetu wa walipa kodi lazima angalau ufike 10% ya Watanzania ambao 61.5 iweze angalau walipa kodi wawe milioni 6.1. Kwa sasa tuna walipa kodi milioni 2 tu, na wale ambao waadilifu ni karibu robo tu ya hao milioni 2. Tukihakikisha wafanya biashara wanaingia kwenye vyama husika vya kisekta, uratibu wa walipa kodi utaongezeka. Wengi hawataki kuingia kwenye vyama kwa sababu wanajua code of conduct ya vyama vyetu vitawabana walipe kodi. Mheshimiwa, hapa naamini kwa mwenyekiti alikusudia universal membership ili kila mfanyabiashara awe katika jumuiya ambayo inamhusu. Uwepo wa utulivu na utabiri wa kisera, kisheria na mifumo mbalimbali inayosimamia biashara ya uwekezaji nchini. Kuainisha sheria zetu za kodi na sheria za vivutio incentives katika kati ya Tanzania bara na Zanzibar, ambalo ni moja katika tatizo liliyopo, na tunashukuru kwa kuwa umetuteulia mkurugenzi mkuu wa TRA ambaye ameshafanya kazi Zanzibar na analifahamu uzuri hili hasa katika masuala ya kodi. Upatikanaji wa dola bado unaathiri biashara nyingi sana, kwani tunashindwa kununua mali ghafi za viwandani na hata upatikanaji wa mafuta. Tuhakikishe kuwa matumizi ya dola hasa kwa serikali yanapungua kwa kutumia bidhaa zinazozalishwa nchini, na sio kila mwaka tunanunua magari mapya kwa watumishi. Nimepata kigugumizi kidogo. Kuongeza kasi ya maandalizi ya sera ya taifa na kuhamasisha ushiriki wa wazawa katika kukamilisha fursa za kiuchumi nchini. Jambo la pili ni kuridhia uwepo wa utaratibu wa universal membership ambao tayari nimeshautaja. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, utalii ni msingi wa uchumi wetu, ukichangia zaidi ya 25% ya mapato yetu na mauzo ya nje na kuzalisha zaidi ya kazi milioni 1.6 Tunashauri kudiversify our tourism product, kuwepo kwa mkakati mkubwa wa kutangaza utalii wa pwani, coastal tourism, na kuendeleza utalii wa kanda ya kusini, Southern Circuit Tourism, ambao lina eneo kubwa la utalii ambalo bado halijaguswa. Wafanyabiashara wasigeuzwe kuwa ni maadui, kutengenezewa mizengwe na figisu pale wanapotoa ripoti ya masuala ya rushwa na upotevu wa mapato. Mfano ni tukio lililotokea Arusha la mmoja wa wafanyabiashara wa TPSF, mfanya wa biashara ambaye ni memba wa TPSF, mwenyekiti wa TATO ndugu Chambulo. Lakini tunamshukuru mkuu wa mkoa wa Arusha kwa jinsi alivyolishughulikia jambo hili na kuchukua hatua. Katika zama za uchumi wa tehama na ubunifu, ni lazima vyuo vya sekta binafsi kushirikiana kwa ukaribu sana na kuanzisha Centers of Excellence vyuoni kama vile Silicon Valley, Cambridge, Singapore, ili kukuza vijana wabunifu. Mheshimiwa, naamini kwa kuwa hotuba au neno yalikuwa maneno, lakini tunaomba radhi kwa hilo. Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa TNBC, tunashukuru na tunaomba kuwasilisha. Asante sana.